Kuimarisha mikakati ya kuzuia msambao wa virusi vya Ebola nchini kutoka nchi jirani ya Uganda ambapo mlipuko wa ugonjwa huo umeripotiwa.
Wakati huo huo, wizara hiyo imesema kwa sasa hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi.
Aidha, Wakenya wameshauriwa kuwa waangalifu na kuripoti visa vyovyote vya ugonjwa huo, huku Wakenya ambao wanaishi mpakani wakuhofia zaidi.
Na Gloria Milimu na taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja tu baada ya Uganda kutangaza mlipuko wa virusi vya Ebola nchini humo, serikali kupitia Wizara ya Afya imeimarisha mikakati ya kudhibiti msambao wa virusi hivyo nchini. Wizara ya Afya imeagiza serikali za kaunti kuimarisha shughuli ya uchunguzi kubaini walioambukizwa na kutoa vipimo kwa madereva wa masafa marefu wanaoingia nchini kutoka Uganda, wahudumu wa afya na vilevile kutoa elimu kwa umma kuhusu dalili na jinsi ya kuepuka Ebola miongoni mwa mikakati mingine. Vilevile imetoa tahadhari kwa wale wanaopania kusafiri Uganda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imekuwa na takriban milipuko 10 ya Ebola, huku ya hivi karibuni ikiripotiwa Agosti 22 mwaka huu. Taarifa kuhusu mlipuko huo imeonekana kuibua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa eneo la mpakani Busia.
Wengine wanapita panya routes, na wakipita panya routes hakuna vile wanaweza kupimwa.
Kuna chorochoro mingi za ndani hapa, navukisha tu mtu sasa ameshafika Uganda. Na watu wengi hata ukimwambia tupite custom atakwambia custom mimi sitaki.
Tusaidiwe na serikali kama chanjo inaweza patikana, tuchanjiwe ili tusipate hiyo ugonjwa.
Hali kadhalika, Wakenya wanashauriwa kuripoti dalili kama vile mtu kutokwa na damu katika sehemu zilizo wazi za mwili, maruerue, kuumwa na kichwa, kutokwa na upele mwilini na hata kuwa na macho mekundu miongoni mwa dalili zingine zinazoambatanishwa na virusi vya Ebola. Ugonjwa wa Ebola ni miongoni mwa magonjwa yanayojulikana kwa jumla kama homa ya virusi vinavyosababisha kutokwa na damu sehemu za wazi za mwili na huathiri binadamu na wanyama kama vile popo na nyani miongoni mwa wanyama wengine. Ugonjwa huo huambukizwa kwa haraka kutoka mtu mmoja hadi mwingine endapo atagusa majimaji ya mwili ya mtu aliyeambukizwa, kugusa au hata kuosha maiti aliyefariki kutokana na ugonjwa huo, kugusa mizoga au kula wanyama pori kama vile popo, nyani na hata sokwe miongoni mwa mbinu zingine za usambazaji. Kuna aina 5 za virusi vya Ebola, 4 zikisemekana kusababisha ugonjwa miongoni mwa binadamu. Mlipuko ambao umeripotiwa Uganda vilevile umeambatanishwa na aina ya Ebola ijulikanayo kwa jina Sudan, ambayo pia imewahi ripotiwa nchini Sudan. Ugonjwa huo umeonyeshwa kuathiri mataifa kama Guinea, Liberia na Sierra Leone kutoka Afrika Magharibi. Hadi kufikia sasa, ugonjwa huo hauna tiba maalum na wanaopatikana nao hupokea tu tiba saidizi kulingana na dalili wanazoonyesha. Gloria Milimu, KTN News.